See anything wrong with the lights on stages. I even love it when the crowd gets loud, singing out God's praises.
Ukitaka kutengeneza fedha ni kukutana na mahitaji ya watu wengine na kukutana na matakwa ya watu wengine. Sasa tuliona ili kutunza ile ibada, ile huduma ya kule mkono wa kushoto kabisa kwenye rangi nyekundu, ili kuitunza ile huduma, Mungu alitengeneza hii support system au supply, tuseme watu supply system, mfumo wa kumlisha na kumtunza aliyebeba ibada awe na maisha ya ustawi, halafu ku reinforce au kuitia nguvu kabisa hii duara isikatike, akafunga agano. Agano ni nguvu ya kiroho, ni mkataba kwamba mbingu itakusupport endapo madhumuni yako ni kustawi ili uwe chombo cha ibada, basi mbingu itakusupport, itasupport njia zote za kukulisha na kukutunza. Sasa nguvu za mbinguni zitaingia kazini endapo vipengele vya mkataba vitatunzwa, vipengele vya agano vitatunzwa. Kwa mfano, msile matunda ya mti ule pale. Kwenye agano la nchi hawakutakiwa kwenda kula matunda ya ule mti wa katikati, walitakiwa kula matunda yote ya bustani, lakini ule mti uliokuwa katikati ya bustani wasiguse. Hicho ni kipengele kimoja tu cha mkataba. Tukutane jioni wakati wa jua kupungua makali yake kama sasa hivi, tukutane ibadani. Hicho kilikuwa ni kipengele kingine cha mkataba. Sasa mwanadamu akitunza vipengele vya mkataba, sema wote vipengele vya agano, mbingu zimejidedicate, mbingu zimejiweka wakfu kusupport mzunguko huu wa duara, ile supply system. Ukivunja wewe vipengele vya mkataba, Mungu anavunja makubaliano yake. Kwa hiyo tunaona walipofanya dhambi wakajikuta wametoka nje na uchumi wa mbinguni ukanyamaza, na mwanadamu akaanza kuishi kwa kutegemea uchumi wa duniani pekee. Nguvu ya mbinguni ikanyamaza na mwanadamu akaanza kuishi kwa kutegemea nguvu ya asili pekee ambayo haileti matokeo katika kiwango kilichotakiwa. Na tuliona uchumi wa dunia ni uchumi wenye ugumu, lugha ya Kibiblia ni magugu, ni uchumi wenye uchungu, lugha ya Kibiblia ni miiba, ni uchumi wenye mahangaiko, lugha ya Kibiblia ni jasho. Alafu ni uchumi wenye msimu, kuna wakati utapendeza, kuna wakati utasinyaa, kuna wakati utapukutisha majani, na ni uchumi ambao hautabiriki, unaweza kutingishika ukaanguka pia. Sasa Mungu akatafuta namna ya kulirudisha hilo agano ili mwanadamu aweze kupatikana ibadani, ndio akaanza na Baba Ibrahimu. Tulisoma jana kwa kirefu. Soma tena Mwanzo 12 1 hadi 3, twende 1 2 3. Bwana akamwambia Abrahamu. Wengine wamelala, tuanze tena kwa sauti. 1 2 3. Bwana akamwambia Abrahamu, akamwambiaje? Toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka katika nchi nitakayokuonyesha, nami nitakufanya wewe uwe taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nami nitakubariki na kukufanya wewe uwe baraka, nami nitawabariki wanaokubariki, nami nitamlaani anayekulaani wewe, na katika wewe Abraham jamaa zote za dunia watabarikiwa. Angalia alivyotii kipengele hiko cha mkataba. Kipengele cha mkataba kilimtaka a relocate, a change location. Sometimes baraka zinakutaka uwe at the right place. Sometimes, not always. Inategemea. Mungu anaweza akakuongoza wewe kuhama na Mungu asiniongoze mimi kuhama. Kwa unahitaji tu usikivu. Hivi Mungu alishindwa kumtunza Yesu pale pale Uyahudi mpaka amkimbize Misri? Eti Yesu, eti Mungu anamwogopa Herode? Unafikiri kwa nini imeandikwa? Imeandikwa tu kutufundisha kutii. Baraka za Mungu zinategemea utii, usikivu, utii.
Na hata walipokuwa Misri, hebu piga picha kama wasingeenda Misri, wangeamua kwenda kwa mjomba Syria au kwa mama mdogo Jordan. Walikuwa wanakwenda nje ya ulinzi. Siku moja Mungu alimtokea Paulo akamwambia, ondoka Yerusalemu, hawatakusikiliza. Akasema, mimi nimekulia hapa, mtoto wa mjini, mimi ndio nimevunja bucha za nguruwe hapa, mimi ndio nimepiga Wakristo na kuwafunga jela, wananijua hawa wote. Leo wakisikia mimi niliyeliudhi kanisa, leo ninaihubiri habari ya njia hii, watakuja. Mungu akanyamaza. Yakobo, askofu wa kanisa la kwanza, akamwandalia Mtume Paulo mkutano wa Injili nje Mwanjelwa. Paulo aliposimama tu akasema haleluya, nazi ya kwanza ikatua ti, kizunguzungu kizunguzungu chini, jiwe la pili ta, fimbo ta, akazimia. Mnakumbuka aliposema sijui nilikuwa mbingu ya, sijui nilikuwa nje ya mwili au nilikuwa ndani ya mwili, sikumbuki, ila najua nilikuwa mbingu ya tatu. Mnakumbuka eh? Ndio pale jamaa alikuwa ndio anaondoka hivyo. Yesu akakutana naye koridoni akamwambia, we haya, rudi sasa. Wewe unanisikiliza nikikwambia ondoka. Paulo akiwa jela amefungwa, maana Mungu alileta askari kuokoa kile kizaazaa. Kwa hiyo wakambeba, tupa jela huyu mfanya fujo. Baadaye katika mahojiano pale polisi ndio wakagundua mama yake ni Mrumi. Wakasema basi kesi yake ikasikilizwe Rumi kwa mataifa, ndio alikotakiwa kwenda tangu mwanzo. Yeye alitaka kwa Wayahudi, sio kwa mataifa. Wakati Mungu alimwambia nakutokea na kutuma kwa mataifa. Siku ile alipopigwa upofu akiwa anaenda Dameski, na kutuma kwa mataifa, si kwa Wayahudi. Kwa Wayahudi ilikuwa upitie tu, usitumie tu, uambie mimi niliyeichafua njia hii leo naihubiri, alafu nenda kwa mataifa. Yeye akataka ule umaarufu, kwa sababu pale pale alipofanya fujo pale ndio leo anahubiri pale. Self gratification. Akapigwa. Akiwa sasa kwenye merikebu anakwenda Rumi kwa mataifa, huku anachechemea, ana bandage, ana hogo, mkono mmoja na jicho moja halioni. Ndio akaandika aliyemwita Petro kwa waliotahiriwa, ndio kaniita mimi kwa wasiotahiriwa. Ndio unaandika leo, muone kwanza. Kwenye meli sasa kukatokea tufani kidogo, wazame wafie majini. Paulo anasema tulikata tamaa ya kuishi, hatukuona jua kwa siku 10, tulipambana na upepo na dhoruba, tukaanza kutupa mali nyingi kwenye maji ili kuokoa merikebu. Kulikuwa na watu 217 kwenye ule mtumbwi, ile mashua. Tukiwa tumekata tamaa ya kuishi, malaika akanitokea. Malaika akaniambia, usiogope Paulo, ni lazima ufike kwa mfalme Agripa uwe ushuhuda kwa mataifa. Kwa hiyo hamna mtu atakufa endapo mtapata hasara ya mali nyingi, ila watangazie wanaotaka kukimbia wasikimbie, hakika watakufa. Anayetaka kupona akae karibu na wewe huko third class. Nimekupa wewe mfungwa, meli yote na watu 217. Kwa hiyo Paulo akatoa kichwa nje, akatoa tangazo, msiruke mtakufa. Malaika amenitokea amesema anayetaka kusalimika aje akae karibu na mimi. Fikiria watu wa first class na mabriefcase yao wakishuka third class huko chini kwenye Kwenye magunia ya mkaa na kwenye madumu ya mafuta huku chini, kwenye moshi wa injini huku chini, ndio wafungwa walipokuwa wanakaa. Huyo malaika alikuwa wapi mimi nilipokuwa napigwa nazi Yerusalemu? Ulikuwa nje ya agano, nje ya kipengele cha mkataba. Kwa hiyo kuna kipengele cha utii wa eneo unalotakiwa kwenda. Kwa hiyo ilibidi Mungu kumpa Ibrahim transfer, akamwambia toka wewe katika nchi ya kwenu kule Uru wa Ukaldayo ambayo leo ni Iran na Iraq. Akamwambia nitakupeleka katika nchi, utakutana na Melkizedeki mwana wa Mungu, mfalme wa Salemu, atakuachia nchi ya Salemu wewe na watoto wako. Jina la Bwana libarikiwe sana. Angalia matokeo ya kutii, Mwanzo 13 kwa sauti. 1, 2, 3. Naye Ibrahim akawa tajiri sana. Hakuwa tajiri, alikuwa tajiri sana, amepitilizia. Alikuwa tajiri sana katika nini? Mifugo. Akawa tajiri sana katika nini? Fedha. Hiyo fedha sio pesa, hiyo fedha ni madini yanaitwa silver. Amen. Alafu akawa tajiri sana katika madini gani? Dhahabu, gold. Na katika sura ya 14 akakutana na Melkizedek, akampa mkate na divai, wakawa wamefunga agano. Katika sura ya 15 soma, siku ile Bwana akafanya agano na baba Abraham, akasema, uzao wako nimewapa nchi hii kutoka mto wa Misri mpaka huo mto mkubwa, mto wa Frati. Na tangu hapo Ibrahim akaaga umaskini. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tunaenda pamoja wana wa Mungu. Okay. Kwa hiyo tuliangalia jana kwamba baraka hizi ni baraka za kiroho, zinaanzia rohoni kwanza. Mwanzo sura ya pili, 4 hadi 15 ni kuonyeshe baraka hizi zinaanzia rohoni kwanza. Mbingu, uchumi wa mbinguni na uchumi wa asili, uchumi wa mwilini au uchumi wa duniani. Very important. Ili kabla hujaenda kumiliki mifugo, nyuma yako kuwe na ahadi ya kimungu ya kustawi na ya kutawala na ya kufanikiwa. Nataka nikuonyeshe kilichomstawisha Baba Ibrahim kwanza ilikuwa ni baraka ya rohoni. Kwa hiyo mpaka anaenda kuanzisha shamba au kuanzisha banda au zizi au bwawa la samaki, tayari katika ulimwengu wa roho alikuwa ana uchumi wa mbinguni. Kwa hiyo uchumi wa duniani ukawa supported na uchumi wa mbinguni. Matokeo hayo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na jana tulisoma alitoka vitani kwenda kupigana na hawa wafalme. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba pamoja na kwamba alikuwa kwenye mazingira ya upinzani, bado alistawi. Tulisoma habari za Isaka, Mwanzo 26. Mwanzo 26. Biblia inasema Bwana akambariki Isaka, akamwambia nitakubariki kwa sababu ya Ibrahimu babako na kwa sababu ya ahadi zangu juu yake. Wakati wa ukame mkubwa katika nchi, watu wote walikuwa wakihama nchi kwenda Misri. Isaka naye alikuwa anataka kuhama, Bwana akamtokea na kumkataza na kumwambia usiondoke, kwa sababu hapa katika nchi hii nina agano na baba yako. Watu wengi walipoondoka, Bwana akamwambia Isaka, fukua visima vya Ibrahimu babako, naye akafukua akapata maji mengi. Ingawa nchi ilikuwa kavu, akapata maji mengi. Kijiografia na kifizikia ulikuwa huwezi kupata maji, lakini Isaka alipotii, tuseme wote, maji ya mbinguni. Nakumbuka jana tuliangalia mafuta ya mbinguni, mabeberu wa mbinguni. Unaona hapa jamaa anapewa maji katikati ya ukame. When everybody does not have water, you have water. Wakati kila mtu hana maji, wewe una maji. Watu wakauliza Isaka, Unapataje maji? Akasema kwani kila mtu hana maji? Isaka akatingisha mguu kushoto akiwa ameweka mkono mfukoni, akasema mimi sio kila mtu. Mimi ni mwana wa agano, my friend. Ubaguzi wa wazi wazi. Na Biblia inasemaje? Mstari wa 12, 1 2 3. Naye Isaka akapanda mbegu katika nchi ile, akapata mwaka ule vipimo 100 katika kile kipimo kimoja, na Bwana akambariki. 13, na mtu huyu Isaka akawa mtu mkuu, tena akazidi kustawi, akawa mkuu sana, akawa na mali na kondoo na ng'ombe na wafanyakazi. Hao Wafilisti wakamhusudu, na vile visima vyote vilivyochimbwa na baba yake siku za Ibrahimu, Wafilisti wakaja wakavifukia, wakavijaza kifusi. Mfalme wa lile eneo anaitwa Abimeleki akamwambia Isaka, utoke kwetu, maana wewe una nguvu kuliko sisi. Na hiyo iko kwako katika jina la Yesu. Isaka akaondoka, akawaachia visima, akaenda akachimba kule bondeni, akapata maji. Wakasikia jamaa akapata maji, wakaenda tena wakamsukuma, wakasema toka wewe na baba yako ni wageni kwenye nchi yetu. Mungu akamwambia usigombane nao, vuka bonde, nenda Mbalizi. Wakachota maji hapa siku 2, siku 3, siku 4, yakakata. Wakasikia kule Mbalizi alikwenda kapata maji, wakaenda wakamfanyia fujo tena Mbalizi. Mungu akasema usigombane nao, vuka bonde. Akavuka bonde, akaenda Isyesye kule Uyole kule, wakamfanyia fujo Uyole. Mungu akasema achana nao, usigombane nao, vuka bonde. Akaenda Usangu mbele kule, wakachota maji siku 2 yakakata. Walipojiandaa kwenda Usangu wakazuiana, ni subirini kidogo, inaelekea haya maji yanatafuta huyu dogo anapopiga kambi. Tuligombania pale Iyunga, akahamia Mbalizi, tukamfukuza Mbalizi, akahamia Uyole. Unajua dogo akihama nchi, maji yatafanyaje? Yatahama nchi. Na sisi kunawa uso na kwapa, itabidi tuhame nchi. Huyu si mtu wa kupigana naye, huyu ni mtu wa kumvuta karibu. Na hiyo iko kwako katika jina la Yesu. Huwezi kushindana na mtu wa agano. Amen. Isaka akapanda mbegu akapata vipimo 100 katika kila kipimo kimoja. Hiyo inaitwa 10,000%. Sio 100%. Sio 1000%. Inaitwa 10,000%. Yani kiuchumi, yani hapo hata kalkuleta inagoma. Inaandika tu era. Kwa hiyo nyuma ya jembe kulikuwa na agano, halikuwa jembe la kawaida. Usiige. Usiende kuchukua mkopo na wewe ukanunua mbegu ukamwige Isaka. Yuko kwenye agano, my friend. Kila mtu atafeli isipokuwa yeye. Kila mtu atafeli isipokuwa wewe katika jina la Yesu. Na Mungu akupe kusoma majibu ya mtihani juma hili katika jina la Yesu. Tuliona jana habari za mtoto Isaka anaitwa Yakobo. Aliajiriwa kwa mjomba Labani, lakini mpaka anafika kwa mjomba Labani alishatamkiwa baraka mara tatu. Kwa hiyo pamoja na kwamba alienda kuajiriwa, kama wewe utakavyotoka hapa kwenda kuajiriwa au kujiajiri, nyuma ya ajira tayari kulikuwa na formula ya mbinguni. Usimwige Yakobo, my friend. Fikiria, anaambiwa mbuzi wenye madoa ndio watakuwa mshahara wako. Halafu bado kwa jeuri kabisa akaacha mbuzi wote wenye madoa nyumbani, akaondoka na kundi lisilo na madoa, dume halina doa, jike halina doa, akaenda kupiga kambi porini mwendo wa siku 3 kutoka nyumbani. Ana uhakika wa mambo yatarajiwayo. Habahatishi. Anajua mimi ni mbarikiwa, na alijua kabisa nikiondoka na kundi lote hili bado nitabarikiwa. Mjomba hataelewa kwamba mimi ni mbarikiwa, atajua tu niliwapandisha madume na majike wenye madoa tu. Sasa kuondoa mzizi wa fitina, acha madume na majike yenye madoa yabaki nyumbani, yawe maziwa nyumbani. Mimi nitaondoka na dume na jike lisilo na madoa. Bado he was more than sure.
Alikuwa ana zaidi ya uhakika. Usiku akaona maono, maana aliambiwa kata miti inaitwa mlubna. Mlubna, utauchomeka huo mti kwenye madimbwi, na ule mti utaubambua magamba, utakata WWXX kwenye magamba yake, alafu utachomeka zile fito. Madume watawapanda majike, saa majike wanakunywa maji mbele ya fito zilizochorwa. Halafu usiku, soma ubao 1 2 3, ikawa wakati wanyama walipochukua mimba, yaani kipindi wanahiti wana joto, malaika wa Mungu akaniambia, inua macho utazame uone kwamba, kwa sauti, mabeberu wote wanaowapanda majike wana milia, wana madoa na wana maraka maraka. Hao sio mabeberu wa mbinguni wa duniani. Kumbuka mabeberu wote wenye madoa na maraka uliwaacha nyumbani. Sasa hivi una kundi halina madoa, lakini tumekufunulia kwenye ulimwengu wa roho kwa njia ya ndoto, ujue kwenye viuno vyao tumechomeka mbegu za madoa kutoka juu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo haikuwa jitihada ya kimwili peke yake kwenye ajira yake, ilikuwa ni jitihada ambayo nyuma yake ina nguvu ya agano. Na tuliona si tu kwa hao, hata kwa Wayahudi waliokuwa Misri. Biblia inasema kwenye Kutoka sura ya 9, kadri walivyowatesa ndivyo walivyozidi kuongezeka kule Goshen. Kadri walivyowatesa ndivyo walivyozidi kuongezeka kule Goshen. Kule Misri kulikuwa na maji ya damu, kule Goshen kulikuwa na maji safi. Kule Misri kulikuwa na ugonjwa wa tamu, kule Goshen kulikuwa hakuna tamu. Kule Misri kulikuwa na giza totoro, kule Goshen kuna nuru, na ni kitongoji kimoja. How do you explain scientifically? You are in the same location, mko kwenye eneo moja, mwenzako yuko gizani, wewe uko nuruni. Unaelezeaje? Mwenzako ana maji ya damu, wewe una maji safi. Unaelezeaje? Mwenzako anazika mzaliwa wa kwanza, wewe unakula nyama choma jioni. Unaelezeaje? Soma boni 1 2 3. Kisha Bwana atawatenga wanyama wa Misri na wanyama wa Israeli, na hakitakufa chochote cha Wayahudi. Sema amen. Nehemia sura ya 9 1 2 3. Muda wote wa miaka 40 ulioruzuku jangwani, uliwasupport, uliwafadhili, hawakuhitaji kitu. Muda wote wa miaka 40 nguo zao hazikuchakaa. Elezea unavaa kanga miaka 40. Muda wote wa miaka 40 miguu yao haikuvimba, soli zao hazikwisha. Kulikuwa na full support. Walivuka bahari ya Shamu bila kwa mtono. Walikula kuku jangwani wakati jangwani hamna kuku. Elezea, walivunja kuta za Jericho bila katapila. Wafalme wa Pili, mama mjane maskini alimimina mafuta na kujaza kreti nyingi kutoka kwenye chupa moja tu ya mafuta isiyojaa. Explain. Daniel na wenzake, Daniel sura ya kwanza, walikula mtama na maji tu, carbohydrate and H2O kwa siku zote, lakini bado walionekana na afya njema mara 10 zaidi akilini na mwilini kuliko waliokula vinono vya mfalme. Esther, binti mdogo wa Kiebrania, mjakazi, house girl, alishinda mashindano ya ulimbwende bila kujipamba, alienda na mabutu, twende kilioni. Wenzake walilala saluni na mawanja na maangel face. Petro anapataje samaki mchana? Watu hawavuaki samaki mchana. Lakini Mungu akamwambia, tupa jarife. Maadamu umetoa mtumbwi wako kwa ajili ya Yesu, Yesu kautumia kuhubiri Injili, ni sadaka yako. Sasa saa ya mavuno, harvest time. Akasema nimekesha siku 3 sijapata kitu. Akasema twende. Na hata hawakwenda mbali sana, akasema tupo upande wa kulia. In the afternoon, watu hawavuagi samaki mchana, wanavua usiku.
Wale samaki wengi, labda kama una ndoano ndio unaweza kuvua mchana, lakini wale samaki wengi wanaingia kwenye nyavu ni usiku. Lakini Yesu akaviolate kanuni, akampa jamaa utajiri mchana mchana. Petro hakuja kwa Yesu kwa sababu ya mahubiri. Petro alikuja kwa Yesu kwa sababu ya economic miracle. Wapo watakao kuja kwa Yesu kwa sababu ya njoo kwa Yesu, ukasikia Injili. Lakini kuna watu hawatakuja kwa Yesu kwa sababu ya maneno yetu mengi. Watakuja kwa Yesu tutakapowaambia tupa jarife kushoto. Halafu anashangaa anapata. Unaelezaje? Una violate principles za kimwili kabisa. Think of this one. Violation of natural principles. Maana yake Mungu anakufundisha yeye hayuko limited kwenye kanuni za kimwili. Anaweza kufanya nje ya kanuni akakustawisha na kila mtu akashangaa. Kulikuwa na mchungaji mmoja kule India anaandika kitabu usiku, maana mchana ana shughuli nyingi za usharika. Usiku sasa amekaa anaandika. Ile wiki kulikuwa na shida ya mafuta ya taa, shida kubwa kwenye kitongoji chao, kwenye mji wao, wilayani huko ndani kabisa maporini. Kwa hiyo hakuna mtu ana mafuta ya taa, na yeye alikuwa amebakiza kidogo, akaandika siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu koroboi ile ikaanza kusinzia njui, akasema oh, nafanyaje sasa? Akiwa anasikitika namna hiyo, akaona ile koroboi inanyanyuka ikasimama. Moyoni akaambiwa andika. Sasa ngoja niandike fasta fasta. Kwa akaanza kuandika fasta fasta saa 6, saa 7, saa 8, saa 9, saa 10. Akasema ngoja nilale kidogo, akakazima, akalala. Asubuhi akapambana na ratiba za kawaida za nyumbani na za kanisani. Jioni amerudi, ameoga, amepumzika, watoto wamelala, hamna mafuta ya taa. Akashika ile koroboi, akafungua ndani, akaona kabisa utambi ni mkavu. Hivi nyinyi mliozaliwa juzi mnajua koroboi nyinyi? Mnajua koroboi? Kuna watu hawajui koroboi ndani, watoto wa gorofani. Akarudishia sasa, akafikiria nafanyaje? Alafu moyoni akasikia washa. Na umetoka kuona mwenyewe utambi mkavu. Akatii bwana. Kakainama. Alafu kale kamwali kakanyanyuka, akasikia andika. Akakuja niandike cha mwisho mwisho. Saa 4, saa 5, saa 6. Akakaangalia. Saa 7, saa 8, saa 10. Sasa ngoja nilale kidogo. Akakazima akalala. Kesho yake tena kakaangalia, akasikia moyoni washa. Akapiga kakasinzia. Alafu tuseme wote mafuta ya mbinguni. Akataka kufungua aangalie. Moyoni akaambiwa, we tunaingiliana chumbani for what? We si unachotaka ni nuru. Andika. Hapo kwa mchezo kaliendelea mpaka mafuta yalipoingia. Siku ya 10 ndio mafuta yaliingia. Siku hiyo akapiga kakawaka kakazima. Akapiga tena kakawaka kakazima. Akashuhudiwa hii kama muujiza huu umeisha, mafuta yapo. Akachukua baiskeli usiku, akakuta lori inashusha mafuta. Pigie Bwana Yesu makofi anayestahili. Kuna notes nyingi sana kwenye somo langu sijaziweka ubao, lakini zina maneno kama haya. Kwa hiyo utazipata kwa email au kwa WhatsApp. Jina la Bwana libarikiwe.
Soma tena, 1 2 3. Wakati uchumi wa dunia unaanguka, Mungu hutaka sisi wana wa agano tutegemezwe salama kwa uchumi wa mbinguni. Soma tena, 1 2 3. Agano la kwanza, agano la tawala nchi, limebeba ustawi wa maisha ya mtu ili mtu amtumikie Mungu kwa uhuru na kwa furaha. Kwa hiyo unaona Wayahudi walichaguliwa na Mungu kama a pilot nation, kama taifa la kutuonyesha kwamba kuna kitu kinaitwa the heaven economy, the kingdom economy, ambayo haitegemei human principles au natural principles, asili haitegemei, haijalishi wakati. Mnakumbuka ule mti uliopandwa kando ya kijito cha maji, ndio? Hautegemei masika yenyewe, haijalishi season, haijalishi event, kwamba sijui dhoruba imepiga mji, tufani imepiga mji, mafuriko imepiga mji, tetemeko limepiga mji. Nyumba iliyojengwa juu ya mwamba haijui hayo, ni zile zilizojengwa kwenye mchanga ndio zinajua hayo. Are we together, church? Na haijalishi nini principles. Kwa hiyo nilikuonyesha hii hapa ya kwanza jana, regardless of the season, bila kujali tuko wakati gani, utastawi. Sema amen. Bila kujali tukio lililotupata katika jamii, hautatikisika. Sema amen. Lakini wale ambao hawakujengwa juu ya mwamba tutawaona wakifanyaje? Wakitikisika. Na bila kujali kuna principle gani ya nature iko hapo, Mungu akitaka upite utaviolate, utakwenda kinyume. Na Mungu sasa hakutaka ili agano libaki kwa Wayahudi peke yao. Wayahudi walitumiwa tu kama intro. Mungu alitafuta familia itakayoutambulisha uchumi wa mbinguni ambao Adamu na Eva waliupoteza katika bustani ya Eden. Sasa baada ya watu kuuona huo uchumi wa mbinguni unaofanya kazi kwa taifa moja tu, ndio akamtuma mwanaye wa pekee ili kwa kifo chake mataifa yote waweze kuingizwa kwenye uchumi wa mbinguni. Tuseme wote, mataifa yote. Soma ubaoni, 1 2 3. Kristo alitukomboa katika laana ya torati, kwa kuwa alifanya laana kwa ajili yetu, maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu anayetundikwa msalabani, ili baraka ya nani? Ya Ibrahimu na watoto wake iwafikie kina nani? Mataifa wote katika Kristo Yesu. Soma 29, 1 2 3. Ikiwa sasa ninyi ni mali ya Kristo, basi mmekuwa watoto wa Ibrahimu na mmekuwa warithi wa ahadi zake. Kwa hiyo mimi na wewe ambaye tumempokea Kristo jana na juzi, tayari tuko kwenye mfumo huu. Kwa hiyo Yesu hakuja kuutambulisha mfumo duniani kwa kifo chake. Yesu aliutambulisha mfumo tangu enzi ya Ibrahimu. Alichofanya Kalvari, alichofanya msalabani ni kuextend isibaki kwenye familia moja. Kwa hiyo msalaba wa Kalvari umetutumbukiza mimi na wewe kwenye familia bora. It was so expensive. Ilikuwa ya gharama sana process hiyo, kwa mapigo na mateso. Wewe umewahi kuona msumari wa saizi hiyo? Yesu hakupigwa msumari, alipigwa kitu anaita nondo, mtaimbo, kwenye mguu pia ikapita, ili mimi na wewe tusiwe maskini, tusiwe wenye dhambi, tuwe wenye haki, tusiwe watumwa, tuwe wana wa Mungu, tusiwe wagonjwa, tuwe wazima, tusibebe aibu, tubebe heshima, tusitembee na adhabu, tutembee na utukufu, tusiwe walaana, tuwe wa baraka, na tusiwe maskini, tuwe wanani? Tuwe matajiri. Sasa inauma sana unapoona wapendwa wanakumbatia umaskini kama vile umaskini ni utakatifu.
Soma Wakorintho wa pili sura ya 8 mstari wa 9, 1, 2, 3. Maana mnaijua neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, jinsi alivyokuwa masikini kwa ajili yenu, ingawa alikuwa tajiri, ili kwamba ninyi mpate kuwa matajiri kwa umaskini wake, na baraka ya Ibrahimu iweze kuwafikia mataifa yote. So it was a very, very expensive mission. Sina uhakika atakapotokea mawinguni na umefia nyumba ya kupanga utajibu. Tena atakuja na alama za misumari. Hapo ndio unajieleza, bwana vipi? Unajua askofu wetu alisema msiipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia. Kwa hiyo mimi nikaacha kazi, nikauza duka, nikaenda kufungua kanisa Vwawa. Anakuangalia. Vipengele vya agano. Cha kwanza, ndani ya agano kuna kumiliki nchi. Utazipata hizi notes baadaye. Cha pili, angalia ubaoni, angalia tu ubaoni. Kila mtu atapata hizi notes. Kila mtu atapata hizi notes. Tuseme wote kumiliki nchi. Cha pili, baraka ya nini? Akili njema. Wala si kitu tunajipakazia, ni chetu kuwa na sound understanding. Ondoka hapa leo na hii mentality, kumbe hii ni haki yangu, mbona mimi na henya na sota na safa darasani. Jikungute leo, iache humu ndani hiyo hali ya uzito wa kufikia. Mungu akupe sharp mind katika jina la Yesu. Kipengele kingine ni kufanyaje? Kustawishwa. Whatever you are going to do, kila utakachofanya kitapendeza. Kazi yako, presentation yako itakuwa a hit. Alafu kipengele cha nne, kutofautishwa. Yaliyowapata wa Misri hayakuwapata Waebrania. Mungu aliwabagua wazi wazi. Sasa unaingiaje kwenye agano? Kuna hatua kubwa saba. Hizi ni hatua za kiroho, ni kanuni za kiroho. Kesho nitakupa kanuni 12 za kimwili, lakini utapata hizi notes, utaziona hizo kanuni za kiroho. Jambo la kwanza, lazima uingie katika wokovu, sio katika dini. Siongee kuhama dini, naongea kuhama mautini kuingia uzimani. Kuokoka sio kuhama dini, ingawa watu wanahamaga, lakini sio lazima kuhama dini. Unaweza ukahama na Mungu anaweza kuambia usihame, na kazi na wewe hapo hapo ulipo. Kwa hiyo haihusiani na dini, inahusiana na mtu kusikia, kuelewa, kuamini, kupokea na kubadilika. Ninawajua Wahindi wameokoka vizuri sana kuliko sisi wengi, lakini mpaka leo wanavaa Kihindi, wanaingia msikitini kama kawaida, kwa sababu ukigundulika umehama dini, yani itakuwa kesi mbaya sana. Kwa hiyo wamejifichia kwenye Uhindi, lakini kwa kweli ni wanafunzi wa Yesu. Na wajua huwa wanaenda kushona kwenye nyumba moja hivi ya mama moja misionari wa New Zealand, anawafundisha kushona kutumia cherehani za kisasa na nini. Kwa hiyo waume zao wanajua wake zetu wameenda kwenye kushona, kumbe wameenda Bible study na maombi. Namjua Mhindi mwingine ambaye anaondokaga asubuhi kwa kutembea kama mazoezi, kumbe anaingia kanisani, anatafuta kanisa, ananena kwa lugha, anaomba, anasoma Biblia, ndio anarudi nyumbani tena. Kwa hiyo sio issue ya dini. Kumbuka Yesu alisema kondoo wengine ninao ambao sio wa zizi hili. Sio kila mtu anaenda mbinguni yuko kwenye zizi lenu, muone kwanza. Ni utoto wa kiroho kudhani kila anaenda mbinguni lazima awe kwenu. Si mnakumbuka kuna mtu mmoja alikuwa anatoa pepo sokoni afu hayuko kwenye timu ya Yesu. Petro akaona na Yohana wakamzuia, walipofika sokoni wanatafuta mahitaji, wakamkuta jamaa yuko fire, funguka katika jina la Yesu. Wakamcheza, huyu mnamjua? Tumjui. Wa wapi huyu?
Mwawe kumuona, hujawahi kumuona. Wakasubiri amalize, wakasema, wewe umetoa wapi hiyo? Nani kakuruhusu? Aka kajamaa kakasinyaa kabisa, kakaogopa. Waliporudi kambini wakamwambia Yesu, tulikuta mtu anatoa pepo kule na kupoza ugonjwa kwa jina lako, tumemzuia. Wakadhani Yesu atawasifia. Ndio Yesu akawachapa kabisa, akasema pumbavu. Hiyo haijaandikwa, nimeongeza mimi. Mmecheza upande wa shetani hapo, msimzuie. Kama hatawanyi anakusanya na sisi, lakini sio lazima awe huku. Kwa hiyo kuingia tu kwenye wokovu unaingia kwenye mkataba. Cha pili kinachowazuia watoto wa Mungu wengi waliookoka hawaoni marupurupu ya hilo agano ni namba 2, utoto wa kiroho. Hawakui, na mtawatambua kwa matunda yao. Wewe unalala na hasira, wivu, chuki. Mimi nimesali kwenye makanisa ambayo viongozi wawili wa praise team wa microphone hii na microphone hii hawaongei na hawasalimiani, lakini wanaongoza praise. Wanabifu na kila mtu anajua. Huo ni utoto. Paulo anasema nilikuja kwenu niwafundishe siri za Mungu, Wakorintho wa kwanza sura ya 3. Nikakuta kuna wivu, fitina, faraka, uzushi, nikakuta mna tabia zote za kitoto. Nimeshindwa kuwapa mafunuo niliyokuja nayo, hamyawezi. Nimeamua kurudi nayo. Turudi kwenye kile mlichozoea ambacho ni saizi yenu, maziwa. Lakini nilikuwa nimekuja na vitu vizito kama mihogo na kande. Lakini hali niliyokutana nayo, ufunuo huu hamuuwezi. Hata Yesu kwenye Yohana 16 anasema ni kali na mengi ya kuwaambia, lakini kwa sasa hamyawezi. Kwa hiyo tumebaki below the standard, tunatembea chini ya kiwango kwa sababu ya tabia za kitoto. Wivu ni utoto, sema wote utoto. Chuki ni utoto, sema utoto. Kiburi ni utoto, sema wote pampas. Amua tu kwamba sitakuwa na kiburi na sitakuwa na uadui na mtu, nitasamehe, nitampenda kila mtu, hata adui yangu nitampenda. Lakini nakwambia kanisani kuna makorokoro yote hayo niliyoyataja hapa na mengine ambayo sijayataja. Sasa Paulo anasema kwenye Wagalatia sura ya 4. Kwanza kwenye Wagalatia sura ya 3 anasema hivi. Anasema hivi, mrithi anasema hivi, anasema ikiwa ninyi ni Wakristo, hiyo Wagalatia sura ya 3 mstari wa mwisho. Ikiwa ninyi ni Wakristo, mmekuwa watoto wa Ibrahimu. Tuseme wote watoto. Sura ya 4 mstari wa kwanza na wa pili inasema huyo mrithi akibaki mtoto hana tofauti na mtumwa, ingawa ni bwana wa vyote, na mali zake zote za urithi zinawekwa chini ya mawakili wa mzee. Hata kama gari ni ya kwako, iko kwa jina lako, as long as wewe ni immature, utaendeshwa, utashika funguo. Kwa hiyo watoto wa Mungu wengi tumekwamia hapo. Andika mstari wa kwanza na wa pili. Nimekosea, nimeandika mstari wa pili peke yake, ni mstari wa kwanza na wa pili. Ngoja nirekebishie hapa, japo utapata kwenye notes ambayo imesharekebishwa. Warumi 8:23 nasema tunatazamia kufanyika wana wa Mungu. Ina maana tujafanyika wana wa Mungu. Mbona Yohana 1:12 anasema wote waliompokea aliwapa uwezo kufanyika wana wa Mungu. Hakuwafanya wana wa Mungu, soma vizuri. Aliwapa uwezo wa hatimaye kuja kufanyika. Kwa hiyo ndani yako kuna the potential of eventually to become. You are not a son, you are a child. Kuna vitu ukiacha una graduate kwenye sonship. Kwa hiyo tuna watoto wa Mungu wengi sana ambao hawajakuwa kutoka kwenye utoto kwenda kwenye uwana. Na hiki kimesababisha hatuoni tofauti ya Misri na Mwebrania. Lakini agano tunalofanya kazi chini yake, wewe ni mtu wa ajabu katikati ya watu wa kawaida.
Wewe ni supernatural among the natural people. Wewe ni extraordinary among the ordinary people. Mwambie jirani, wewe ni extraordinary. Mwambie tena, wewe ni supernatural among the natural people. Lakini angalia, tunafeli na wanaofeli, tunashindwa na wanaoshindwa, tunapatwa na wanaopatwa. Ningekuwa na muda ningewafundisha hiyo ya uwana tu. Hiyo ya uwana tu tungeweza tukaongea kwa wiki. Ishu ya uwana, urithi wa wana wa Mungu. Si kila mtu mtoto wa Mungu ni mwana wa Mungu. Kuwa mwana ni graduation, my friend. You graduate to become a son. Okay. Alafu namba 3, I said you must know warfare. Yaani hakuna namna utarithi baraka ukiwa rojorojo, ukiwa legelege. Yaani lazima uwe hodari katika Bwana na katika nguvu za Mungu, kwa sababu tuna fight, tuna mapambano juu ya falme za giza, mamlaka za giza, wakuu wa giza na majeshi ya pepo wabaya. Yule anayesababisha usikumbuke ulichosoma, yule anayesababisha usifaulu, yule anayesababisha usipate kazi, yule anayesababisha usipate faida, yupo azuiaye. Ni mapepo ya maeneo yanaitwa falme, alafu kuna mapepo ya makabila yanaitwa mamlaka, alafu kuna makuu ya giza. Kuna kabila hiyo, nitafundisha siku nyingine somo la vita vya kiroho. Joshua sura ya 13, Mungu anamwambia Joshua, tazama umekuwa mzee na imebaki nchi nyingi sana bado hatujaimiliki. Ni nchi ya Mhiti, Myebusi, Mkanaani, Mwamori, Mgirigashi. Unaipataje nchi ya Mperizi? Unaipataje? Lazima ugeuze majembe kuwa mapanga. Ni nchi yenu nimewapa ndio, lakini mpige huyo ndio nikupe. Na angalia, umeanza kuzeeka. Joshua 13, umeanza kuzeeka na hatujamaliza kuirithi nchi, maanake kuipiga na kuiteka. Hivi umewahi kujiuliza walipovuka bahari ya Shamu walikuwa kulaje? Kuna watu wengi hamjawahi, na sijawahi kumsikia mhubiri yoyote anaongelea hiyo, kwa sababu ng'ambo ya mto huko jangwani kulikuwa na maji ya miujiza, mikate ya miujiza, kuku wa miujiza. Walipovuka tu mto Jordan, Mungu alimwambia Joshua, waambie waandae chakula kwa siku 3. Kwa hiyo waliandaa chakula cha siku 3 kwa sababu mikate itanyamaza, kuku atanyamaza, maji yatanyamaza. Chakula cha siku 3 walikula labda wiki au wiki 2, kimekata. Una watu milioni 2, mnakula nini? Hata mkipanda mboga leo leo, hamwezi kula leo. Wakati mnasubiri ngano na shayiri, mnakula nini hapo katikati? Umewahi kujiuliza walikula nini? Mwaka wa kwanza walikula nini? Na sijawahi mimi kumsikia mhubiri analiongelea hili. Sasa leo nakupa siri. Walipiga kijiji kinachofuata, wakachukua ngano. Okay, naishije sasa? Au nafikiri wale Wayebusi, Wahiti, Waperizi walikuwa wamesimama kusema, chukueni nchi kama Mungu wenu alivyosema. Ilikuwa vita kama ya vita ya kawaida. Kula yao ilikuwa lazima mzungushe upanga. Sio lazima uue, lakini ilikuwa lazima ukachukue mafuta ya mtu. Zipigwe. Namba 4, ili ushinde hiyo vita lazima ujae nguvu. Ndio maana kuna maombi ya asubuhi, ndio maana kuna maombi ya mchana, ndio maana kuna maombi ya usiku. Ni kama simu inakwenda kwenye charge, lazima na wewe uende kwenye maombi. Pale ndio unapata nguvu yako ya kutembea kwenye agano kipekee. Sasa wewe hata kudamka asubuhi basi, ingawa jana nilimuuliza mwenyekiti, my worry kama wanafunzi ni kama chapel hour ni nyingi kwa level ya wanafunzi. Maana kama utadamka saa 11 uwepo kwenye maombi, saa 6 uwepo fellowship ya saa 12 hadi saa 1 hadi saa 2 uwepo, alafu uende kula saa 4. You guys, naona kama vile mmefanya kwa ziada sana. Nilimwambia jana mwenyekiti. Au labda Mtenge iwepo timu ya maombi ya asubuhi, timu ya maombi ya mchana, timu ya maombi ya usiku. You need more hours into studying. Mkitoka shule mnaweza mkafanya hiyo, lakini nadhani mkiwa shule that is a little bit too much. Kwa mnahitaji kubalance kidogo haya mambo. Mmenielewa hapo? Lakini kuhudhuria maombi ni muhimu. Just balance your time. Ukikosa ya asubuhi basi ya usiku, lakini lazima upate muda wa kuomba. Yesu analala mlimani, hana madeni, hana magonjwa, mwana wa Mungu, lakini analala mlimani. Wewe mwenye madeni na magonjwa, inakuonyesha the necessity, tuseme wote the necessity, the necessity, ulazima wa hiyo Kristo. Yani no excuse, you must find time to pray, kwa sababu ule upako wa kukusaidia kuwa wa tofauti unaupata kwenye maombi. Sasa kwenye maombi hutokei. Mungu anashindwa kukudownloadia maana huja log in. You must log in through prayer. Alafu namba 5, ukijaa nguvu utaona karama zinachipuka, ndio unaanza kuwa wa kipekee kwenye mathematics, wa kipekee kwenye mpira, wa kipekee kwenye microphone, unaanza kuwa tofauti. Alafu lazima sadaka. Kulikuwa hakuna namna ya kutembea kwenye agano bila utoaji. Sina muda tu wa kuongelea hayo, lakini Kumbukumbu 8 inasema fedha yako ikiongezeka, dhahabu yako ikiongezeka, utapata kazi, ukajenga nyumba nzuri, usije ukasahau kanuni, agano la wewe kupata utajiri. Alafu namba 7 na ya mwisho, usikivu na utii wa maelekezo, instructions ambazo zinaweza zikawa tofauti kati ya mimi na wewe, lakini kila mtu awe na usikivu. Amepewa instructions gani za kutii? Hatufanani hapo. Kila mtu asikie vizuri sauti ya Bwana. Na Yohana 10 Yesu anasema kondoo wangu wanasikia sauti yangu. Hilo nalo ni somo jingine. Labda pia nikimaliza kukutumia somo hili kwenye WhatsApp, nitakutumia na somo la kusikia sauti ya Mungu kutokana na ushirika na Roho Mtakatifu. Amen. Kila mtoto wa Mungu anatakiwa kusikia sauti ya Mungu, wala sio kitu cha upendeleo wa watumishi.